Ndani ya pochi ile au pocket ile mtoto mwingine huzaliwa, na kwa muda mmoja wanaweza wakaishi watoto wawili ndani ya pocket moja. Hii nayo ni mambo ya ajabu sana. Yaani ni kwamba kipindi mwingine anaendelea kukamilisha ile miezi yake ya kukaa ndani na nje, kuna mtoto mwingine anayezaliwa. Akizaliwa anashuka baada ya dakika 3 ndani ya ile pocket. Sasa wanakuwa wanaweza wakaishi wawili. Kwa hiyo tunasema at a time two siblings can live inside a pouch for a long time without giving any harm to one another. Hii inashangaza sana, yaani wanaishi pamoja na kila mmoja ananyonya titi lake kulingana na uhitaji wake bila kusumbuana kabisa kwa namna yote. Hii inashangaza sana. Sidhani kama ni maamuzi ya mama kangaroo au sidhani kama ni maamuzi ya watoto kuwa hivi, isipokuwa jibu liko kwa Mungu kwamba ni Mungu amefanya hivyo na.